Cuba imekubali wataalamu wetu wa Tanzania kwenda kujifunza kwa nchini Cuba. Lakini pia Cuba imekuwa ikileta wataalamu wengi wa afya hapa nchini, madaktari bingwa kwenye hospitali zetu kubwa za taifa na pia kwenye mikoa. Kwa hiyo eneo hili limezungumzwa kwa kina na bado tunaendelea kuimarisha mahusiano haya kwa kupeleka vijana wa Tanzania wetu kwenda kusoma Cuba, lakini na madaktari wa Cuba pia kuja Tanzania. Lakini kwenye sekta ya afya, Cuba imewekeza kiwanda kikubwa hapa kinaitwa Labiofam ambacho kipo mkoani Pwani kwenye mji wetu wa Kibaha. Kwa hiyo kiwanda kinaendelea kufanya kazi na tunaendelea kukisimamia kwa pamoja kati ya Cuba na Tanzania ili kiendelee kuzalisha dawa ambazo zitasaidia kumaliza kabisa tatizo la malaria hapa nchini. Sasa hivi tumeingia makubaliano mengine ya kuimarisha hospitali yetu ya taifa ambayo iko hapa Dodoma ya Benjamin William Mkapa. Hospitali hii inahitaji kuimarishwa kwa kuwa na maabara mzuri za kutosha, vifaa vya kutosha, wataalamu waliobobea kwenye sekta mbalimbali, na Cuba kama ambavyo nimesema mwanzo kwenye sekta ya kiafya wao wamejikita, wamebobea vizuri. Kwa hiyo tunayo makubaliano kati ya serikali ya Cuba na hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kuimarisha maeneo haya yote ambayo nimeyataja, kuleta madaktari, madawa, vifaa na kuona njia mzuri ya kuimarisha wataalamu wa ndani ili tuendelee kutoa huduma hii hapa nchini.